Baada ya mkoa wa Singida kutajwa kinara kuongoza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2021 kitaifa, Snadareal TV imefika katika shule ya sekondari Mtinko, ambapo shule ya sekondari Mtinko ni miongoni mwa shule zinazopatikana katika mkoa wa Singida, na yeo pia imefanya vizuri katika matokeo hayo ya kidato cha sita. Hivyo basi, Snadareal TV imefanya mahojiano na mkuu wa shule hiyo pamoja na diwani wa kata ya Mtinko, nao walikuwa na haya ya kusema.
Narudia kwa mara nyingine, habari za mchana. Marhaba, marhaba. Sasa Mheshimiwa diwani nafikiri wengi mnamfahamu, amekuja kwa ziara ya ghafla kuja kututembelea. Yeye hii ni shule yake, kwa hiyo yupo huru kuja wakati wowote, si ndio jamani? Naamini wengine mnamfahamu. Kuna ambaye hamfahamu? Hakuna, wote mnamfahamu, si ndio? Kwa hiyo ni shule yake, kwa hiyo amekuja kuja kututembelea, kuangalia tunajifunza vipi na kuwaona nyinyi ambao mnatarajiwa kufanya mtihani wa form 6 mwakani, si ndivyo? Naamini kabisa mmeshajiandaa vizuri, tunamalizia malizia na nimeshamwambia kwamba sisi tumeshajiandaa kwa muda uliobaki tunaendelea kumalizia tu, na sisi naamini tutafanya vizuri zaidi kuliko hawa waliofanya matokeo tuliokuwa tumeyapata. Sasa amekuja kuwatembelea baada ya matokeo mazuri tuliyopata. Shule yetu imefanya vizuri, na mimi niwaambie kabisa kwamba wengi walikuwa wanatubeza katika matokeo yaliyopita, walikuwa wanaona kama tunabahatisha, na sisi hatubahatishi. Na mimi nimemwambia Mheshimiwa Diwani kwamba matokeo yaliyotokea haya tuliyopata kwa mwaka huu, mwakani naamini matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo sasa msituangushe. Msituangushe. Mimi nimeshamwahidi Mheshimiwa Diwani kwa mimi ninavyowafahamu nyinyi, naamini mtafanya vizuri. Sasa isije ikawa tena nimeshamwahidi kwa namna ambavyo ninawafahamu mimi, alafu matokeo yanakuja kutoka tena mwakani tutashindwa kuangalia na mheshimiwa. Sasa atakuja kuniambia sasa, mwalimu umeniambia bwana wewe vijana wako wanafanya vizuri, alafu inakuja kutokea sivyo ndivyo. Kwa kifupi mimi nawaamini, niseme hivyo. Ninawaamini kwamba mtafanya vizuri. Tangu tumeanza mkiwa kidato cha 5 mmefika hapa, ni wanafunzi ambao Mheshimiwa Diwani, vijana hao wanajitambua. Hawa vijana wanajitambua, hatupati kazi kubwa sana kwenye kuwafundisha hawa. Tutatumia nguvu dogo tu kama utaratibu unavyosema kuwafundisha kwamba wao wenyewe wanatakiwa wafanye maandalizi yao ya kujifunza kwa asilimia 75. Alafu mwalimu anamalizia ile asilimia 25. Sasa hawa wanaitumia vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi ninazungumza haya machache, nataka nimkaribishe sasa Mheshimiwa Diwani na yeye awasalimie na kuongea na nyinyi machache kabisa. Karibu mheshimiwa.
Mimi nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Mimi leo nafanya ziara tu ya kuwatembelea na kuwatia moyo. La kwanza, nimefurahishwa sana na matokeo ya kidato cha sita ya mwaka huu. Hongereni sana. Nimeona niwapongeze nyie kwa niaba ya wale wanafunzi walioondoka, kwa sababu kazi waliofanya sio ya mchezo. Kupata 1 61 sio jambo dogo, wapigieni makofi mengi. Na kupata 2 63 sio jambo dogo, wapigieni makofi mengi. Na 3 tumepata 3, si ndio? Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi kweli kweli. Kwa hiyo na pia tuwapongeze walimu kwa kazi kubwa waliofanya na wazazi, na afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, mkoa na mawaziri wanaohusika na kitengo hiki cha elimu ama na wizara ya elimu. Wamefanya kazi kubwa sana, wamehakiki mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hata mimi niliwaambia wakati ule tulipokuwa kwenye mahafali, niliwaambia tunampa matokeo haya ambayo mtayapata, tutampa salamu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mama Samia tumempa salamu, Mtinko tupo. Na kwa hiyo tulivyofanya vizuri hivi, mwaka unaokuja tumekubaliana na walimu na tumekaa kama kamati, tunataka nyie mwaka unaokuja huu mfanye vizuri kuliko hawa waliofanya vizuri. Tunataka mpate wani zote. Mwaka unaokuja tuwe namba 1 kitaifa. Na nina uhakika huo, kwa nikiwaangalia hivi hapa nimeona A zimelala tu, 1 zimelala. Hongereni kwa A ambazo mnazo huko.
Na walimu wameahidi hivyo. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Tusiwaangushe walimu wetu, tusiwaangushe wazazi wetu, tusimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapa msijiangalie hivi, kuna rais yumo, kuna wabunge wamo, kuna mawaziri wamo, makatibu wakuu wamo. Kwa hiyo chapeni kazi. Kuna wakurugenzi wamo, wakuu wa wilaya wamo. Kwa hiyo na walimu wamo hapa. Kwa hiyo chapeni kazi. Madaktari wamo hapa, chapeni kazi. Someni sana. Someni sana. Kwa hiyo mimi sitakuwa na maneno mengi. Nilikuwa nawapa salamu za kuwapongeza na kuwatia moyo ili muendelee kuchapa kazi. Kazi yenyewe ni kusoma sana. Na endeleeni kuwa na nidhamu nzuri. Endeleeni kuwaheshimu walimu. Endeleeni kuwatii wazazi. Endeleeni kuwatii na watu wengine ambao sio wazazi wenu. Kwa hiyo niwaombe sana, mwakani tutakula sherehe ya kidato cha sita. Ninaamini kwenye hiyo sherehe tutafanya makubwa, na nawaahidi tutafanya makubwa kwenye hiyo sherehe. Mungu awabariki sana. Mwalimu, nakushukuru sana kwa nafasi hii.